Kutoka pembe zote za dunia, hii ni Sam TV.
Kutoka pembe zote za dunia, hii ni Sam TV. Karibu. Maafisa wa polisi wameachia ripoti kamili kuhusiana na kupigwa risasi na kuuawa kwa mlinzi wa mke wa kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Odinga, Mama Ida Odinga anayeitwa Barack Otieno Oduor. Kupitia kwa ripoti ambayo iliweza kuandikishwa katika kituo cha polisi naye Marilyn Marion Ouma, mkaji wa Victoria Gardens Estate, Bwana Barack Oduor aliuliwa kwa kupigwa risasi naye meneja wa Club Signature ambayo inapatikana Kisumu ambaye anaitwa Collins Onkundi. Kulingana na ripoti ambayo imeweza kutolewa na maafisa wa polisi, Onkundi ambaye ni muuaji alimfuata Barack Oduor wakiwa wameandamana naye Marilyn Marion Ouma pamoja naye Donna Kajwang' kuelekea mkahawa wa Victoria Gardens Estate kabla ya mzozo baina yao kuzuka na kusababisha maafa ya mlinzi huyo wa Mama Ida Odinga ambaye ni Barack Otieno Oduor. Inasemekana katika harakati za kubishana na kuzozana hapa na pale, meneja ambaye ni Collins Onkundi alimnyang'anya afisa huyo ambaye alikuwa ni mlinzi wa Mama Ida Odinga silaha yake ambayo ni bastola ya kazi, sababu ni afisa wa polisi, na kumpiga risasi mara mbili kichwani pamoja na mguu wake kabla ya kutorokea kusikojulikana. Siku ya leo tarehe 14 Oktoba mwaka 2022 masaa ya alfajiri saa 9:30 asubuhi iliripotiwa naye Marilyn Marion Ouma, mkaaji wa Victoria Gardens Estate, kwamba walitoka mkahawa wa Dondes Bar and Restaurant wakiwa wameandamana na rafiki yake Donna Kajwang' pamoja na afisa wa polisi ambaye ni Corporal Barack Otieno Oduor aliyekuwa mlinzi wake Mama Ida. Walipowasili wanapoishi upande wa Victoria Gardens Estate, Collins Onkundi ambaye ni meneja wa Club Signature Kisumu ghafla aliweza kutokea na kukurukakara ikaweza kuzuka kati ya ambaye amepiga ripoti Marilyn Marion Ouma, Donna Kajwang' pamoja naye Barack Otieno Oduor. Na katika harakati hiyo ya mzozo, Collins Onkundi akamnyang'anya afisa huyo Barack silaha yake na kuweza kumpiga risasi kichwani mara mbili pamoja na mguuni mwake. Rafiki yake Marilyn Ouma ambaye ni Kajwang' Donna alipigwa pia risasi mguuni naye Onkundi Collins na akaweza kupelekwa mbio katika hospitali ya Aga Khan Hospital inayopatikana Kisumu na yupo katika hali nzuri. Inadaiwa mshukiwa baada ya kutekeleza tendo hilo alitorokea pasipojulikana na silaha aliyoitumia kutekeleza mauaji, huku maafisa wa DCI wakianzisha uchunguzi wa kumsaka Onkundi Collins. Ripoti ya polisi iliweza kusoma. Inadaiwa Bwana Collins Onkundi alitoroka na silaha ya Bwana Barack Oduor na maafisa wenzake wanamtafuta ili kuweza kumtia nguvuni kabla ya Onkundi kuendeleza mauaji zaidi. Hii ni Sam TV, kituo chako nambari moja kinachohakikisha kwamba kimekupea matukio hivi punde. Kila ambacho tunakuomba support yako ni ya kupiga subscription na uweze kubonyeza kengele ili wakati ambapo tunapakia video nyingine, mpenzi mtazamaji, uweze kuipata kwa haraka. Langu jina nafahamika kama Unyancha Edwin, usicheze mbali.
Kutoka pembe zote za dunia, hii ni Sam TV.